Yeah, unaambiwa ukisikia mtu anasema hivi ni kweli au nimesikia vibaya. Hiyo inaonyesha moja kwa moja ana walakini katika taarifa ambayo ameipata. Wengi huwa hawaamini katika taarifa hiyo, na ndio maana kuna maneno ya namna hiyo. Sasa swali hilo hilo limejirejea ama limeturudia na upande wa pili, kwa upande wa waandishi wa habari na wanahabari mbalimbali wakisema hivi ni kweli au kuna jambo linaendelea. Wengi hawajaamini kwa kile ambacho Harmonize amewafanyia Anjella pamoja na Ibraah. Hawa tunajua kabisa ni wadogo zake fika wa pale Konde Gang. Sasa jambo walilofanyiwa na CEO wao, bosi wao Harmonize, wengi wameshindwa kuamini kabisa. Harmonize tunajua ameachia album yake saizi ya hiyo ya High School na ambayo imepokelewa vema sana saizi. Mapokezi yamekuwa makubwa sana ya album hii, jambo ambalo wengi wamefurahishwa, hususan wale ambao walikuwa wanatarajia mema zaidi kwa upande wa Harmonize, na album imeachiwa kipindi sahihi sana ambacho hapakuwa na maneno mengine yoyote yale kumuhusu Harmonize. Sasa kama support hawa Anjella pamoja na Harmonize mwenyewe walionyesha support kubwa sana ya album hii. Ibraah naye aliandika ya kwake, Anjella akaweka ya kwake. Sasa ndo kitu ambacho kimezua mtafaruku mkubwa sana juu ya album hiyo, ambapo kwa mfano tukianza na yeye Ibraah aliweka kipande cha ngoma ambayo ameshirikishwa na Harmonize, ambayo ni nyimbo yupo na Ibraah inaitwa Mdomo. Alisema ni heshima kubwa sana kwangu kuwepo kwenye album hii bora kabisa kuwahi kutokea. Asante brother Harmonize kwa kuniamini and I'm proud of you. Mdomo Konde Boy featuring Chinga, High School album available in all digital platform. Sasa hapa kitu ambacho alikiposti Ibraah ilikuwa ni sehemu ya kusapoti harakati za brother, ilikuwa ni sehemu ya kudhihirishia umma kwamba yeye amefurahishwa na kile ambacho kimeenda kufanyika. So ilikuwa ni sehemu ya moja kwa moja ya Ibraah kuonyesha dhahiri ni namna gani anakuwa na heshima kubwa sana kwenye album hii. Lakini hakuishia hapo, aliongeza maneno mengine ambayo yaliandikwa kwamba kwangu mimi hii ni moja ya album bora zaidi kuwahi kutokea Afrika and I'm so proud kuwa mmoja ya walioshiriki kuwa humu ndani. High School album is out now, kwamba akimaanisha kwamba album ya High School ni album kubwa zaidi kuwahi kutokea Afrika. Jamani, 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 ni maneno ya Ibraah, sio mimi. Lakini kuna kama unavyojua kuna haters ya wakosekani. Kwa mfano hapa tu kabla sijakupitisha kwa Anjella, anasema kwani album ndo hii au kuna nyingine? Utopolo Music Gang, tuache utani. Hamo hajui kubadilika, yani ni yule yule, hawezi mkuta kaja na kitu kipya, hata uimbaji wake ni ule ule. That's why kwenye platform hafanyi vizuri. So hiyo Ibraah, acheni kujipa moyo. Hii ilikuwa ni baadhi ya comments ya mashabiki ambao walikuwa upande huo. Anjella naye vile vile naye akaweka kipande ambacho ameshirikishwa tu kwenye hiyo album, naye akasema tumefanya nyimbo nyingi kali na kubwa, lakini thamani ulionipa ni uwepo kwenye High School album kwangu ni kubwa sana. Asante sana na Mungu akubariki boss Harmonize. Akasema what do you miss? Hashtag Tembo featuring me, High School album out now. Sasa hii ni ngoma ambayo Anjella naye alishirikishwa, inaitwa What Do You Miss kutoka katika album hiyo ya High School. Sasa baada ya kuonyesha kwamba hawa watu wote wameposti video ambazo wameposti nyimbo ambazo wao pekee ndo wameshirikishwa, wameposti nyimbo ambazo hakuna mtu mwingine yeyote amesikika, hawajaposti a total album ya ngoma ya I mean ya album ya Harmonize, isipokuwa wameposti vipande ambavyo wao wameshiriki. Sasa hii inaleta picha gani?
Hii ina maana gani? Sasa ukirudi hapo ndipo unapokuja kujiuliza na ndipo kitu unapokuja kufanya kitu Harmonize ambacho hata hawa pia hawajaamini ni kitu gani Harmonize ameamua kuwafanyia wadogo zake. Ungana nami sambamba katika hii video fupi ambayo nakujuza kinagaubaga cha kila jambo ambalo Harmonize ameamua kulifanya kwa upande wa Anjella pamoja na Ibraah. Wengi hawajaamini kabisa. Nadhani hili ni funzo kwa watu wengine pia. Ni elimu tosha ambayo Harmonize ameamua kuwafunza wadogo zake kwa vitendo zaidi. Ni funzo la moja kwa moja ambayo hata wasanii wengine wanaweza wakaiga mfano, kwa sababu wanasema kuiga vizuri si jambo baya. Ungana nami sambamba, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa ni mmoja miongoni mwa wale wote ambao wanapata video zetu moja kwa moja punde tu zinapopandishwa hewani. Sasa mara baada ya Anjella pamoja na Ibraah kuonyesha love kwa kaka yao, tunajua Ibraah ni firstborn wa Harmonize kwa upande wa muziki. Harmonize alichokifanya akasema yeye anashukuru kwa Konde Gang nzima kuendelea kusupport video na album yake, lakini kubwa zaidi ni kwamba album hii ambayo ameiachia yeye ilikuwa ni special sana katika maisha yake. Kwa hiyo Ibraah na Anjella wasitambe kwamba ni watu bora kushirikishwa kwenye album hiyo, kwamba hakuna wasanii wengine. Hapana, ila amewaweka kwa sababu ni sehemu ya maisha yake, ni sehemu ya story yake, hivyo hawakuwa na nafasi, hakuwa na namna yoyote ya kuwakwepa kwa sababu tayari wamekuwa ni sehemu ya story ya maisha yake. Na Harmonize amesema this album is so special for me, kwamba ni album ambayo ni ya kipekee kwake, hivyo asingeweza kukwepa kuwaweka wadogo zake. Lakini hakuishia tu hapo, akaongeza post ambayo anasema Harmonize atakuwa pia live in Kenya katika Mseto Festival. Ameandika ujumbe mzito sana kwamba ndani ya Disemba, full December in Kenya, atakuwa hawezi kusubiri kuwa katika maonyesho hayo ambayo yatafanyika huko Kenya. Nini kinaenda kutokea Kenya? Pia Harmonize amekisanua humo. So jambo kubwa na la msingi ambalo tunatakiwa kulielewa kwa Harmonize ni kwamba katika post ambayo aliweka na kuandika kwamba ninyi mlikuwa ni sehemu ya maisha yangu na mlikuwa hamkwepeki kuwepo kwenye album hii kwa sababu hii album ni totally my story. Harmonize alimaanisha kabisa kwamba anatambua thamani na mchango wa Anjella pamoja na Ibraah katika maisha yake. Video inayomuonyesha Harmonize akishangilia kwamba album iko out, akijimwagia mashampeni kibao ya kutosha, yani mwili mzima. Alifurahia sana uwepo wa album hii na kuachiwa, ambako aliandika anasema haters will hate because I'm heavy. I'm heavyweight. I got no time to waste. November 5, I've already dropped the album High School and it will be available in all digital platform. Link out in my bio. Good morning class, I'm a teacher. Hapa akimaanisha kwamba wenye chuki najua lazima watachukia kwa sababu mimi nina uzito wa juu na tayari sina muda wa kupoteza. Tayari tarehe 5 nimeshaachia album yangu na link ipo kwa bio. Kwa hiyo tuendelee kufurahia na habari za asubuhi darasa, jambo ambalo akimaanisha kwamba he is a teacher. Na kumekuwa na comments nyingi sana ikiwemo Official Chidi anasema unyama mwingi sana. Mwingine anasema yes my brother, making history happened. So the history which we waited for a long time now happened. Hongera na pongezi kwa Harmonize kwa sababu huwa ni mtu ambaye anawafunza wadogo zake kwa vitendo. Nini maoni yako? Unahisi ni elimu tosha ambayo inatakiwa kuigwa na wasanii wengine pia? Dondosha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine utakapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakie ufuatiliaji na usikilizaji mwema wa podcast na kila kitu tunachokupandishia hapa hapa. Usisahau subscribe, lakini kumbuka Hatua TV with you everywhere.